Bana, tuna exclusive nzuri sana na moja kati ya wachekeshaji wazuri sana nchini Tanzania, namzungumzia Coy Mzungu mwenyewe. Brother, inakuwaje?
Kama kinyago, kizazi sana.
Hii unakuja nayo tena copy mzee wangu.
Sina nakwambia nimejibu kama nani anaitwa Ilomi.
Okay.
Of course ni Mnyamwezi ndio maana nimejibu ile kizazi sana. Yeah.
Sawa. Bana, kikubwa kabisa ambacho kimetufanya leo tukutafute ni kuhusiana na kile ambacho tunakiona kinasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii juu ya wewe kumuengage mtoto wa kike ambaye pia alitrend kupitia mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wa Instagram wa Masanja Mkandamizaji. By the way, hongera sana kwenye
Shukran sana. Shukran kwa kuengage au kwa yule dada kupostia na Masanja.
engage.
Kuengage sawa, asante.
Sawa, hebu tuambie kuhusiana na hili, mlionana wapi? Ni pale ambapo baada ya kumuona amepostiwa na Masanja mahusiano yakaanza, same time pia papo from nowhere ukaibuka na kumuengage au mahusiano yalianza wapi?
Inabidi nijiandae sasa hivi niwe na wiki nzima niwe na niandae speech ya kumuongelea huyu dada nilivyokutana naye ikawaje mpaka tukawa mpaka sasa hivi tunaelekea wapi.
Kwa sababu hili swali linakuja kwa sababu hatujawahi kukuona hata siku moja.
Hamjawahi kuniona nikimposti, hamjawahi kuniona nikiwa naye. Fanya vitu vingi bila yule dada.
Kumposti, kuwa naye, hata kwenye tunakuja kwenye macheka tu kwa mara nyingi, lakini huwa hatukuona naye kwa sababu unajua mwisho wa siku wanasema kwenye mafanikio mwanaume bwana, nyuma huko kuna mwanamke, labda anakuja kuangalia kazi ya baba inaendaje na vitu kama hivyo.
Amekuwepo. Amekuwepo yule msichana, amekuwepo, nimemjua zamani sana. Sijamjua jana. Sijamjua jana. Na hata tukio la jana mimi ni msurprise yeye na watu wengine wote ukijumuika na wewe ukiwemo. Tia surprise. Cheza na mtoto wa Kijaluo wewe.
Surprise sisi au ume surprise ndugu zako?
Nakwambia hivi, nimeanza na yeye msichana aliyekuwa engaged, nikafuata hadi na nyie. Yaani wote mkawa muelewi kinachoendelea. Ni nini hapa kinatokea? Sema ni watu gani hawa wasioelewa kwamba nimevisha pete? Yo, kwa hiyo it was a surprise. Kwa yeye ilikuwa surprise, kwa watu wengine wote ilikuwa surprise. Peke yangu nilikuwa najua na mdogo wangu. Kuna mdogo wangu ambaye ni na set mambo. Yule.
Kwa hiyo kwamba unaenda kumuengage mtu wako, si ndio?
Familia ninavyoongelea familia tunaongelea mama, labda baba na nini. Wazazi walikuwa na taarifa ambayo ni ya kwamba sisi ni wapenzi. Lakini habari ya surprise ya pete hawakuwa nayo. Yeah, na hata wao ni wa surprise. Yeah.
Okay, sawa. Pengine labda mtu anaweza ameona ile video clip na asijue kwamba Coy na yule dada anaitwa nani, Pinela.
Pinela Justin. Yeah.
Mlianza mahusiano yenu yamekuwa muda gani?
Miaka mingi, sio chini ya miaka 6.
Hii private sio mchezo.
Sio chini ya miaka 6. Alafu unajua kuna watu wengi wanajua kuna vitu vingi sana sijui kuhusu wewe na kila siku huko, yani naweza nikaa na kuona Instagram na nahisi kuna vitu najua kumbe sijui. Kwa hiyo ipo, inawezekana. Yes. Yeah. Na hata sasa hivi mimi sikufanya iwe hivyo. Yaani sikutoka mimi nikatangaza jamani jamani njoeni sasa navisha pete, jamani waandishi wa habari njoeni. Mimi sikufanya hivyo. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya nilivyovisha pete yule dada, nadhani ni mdogo wangu au brother yangu na alipost. Watu wakachukua kuanzia kwa brother yangu ndio ikaenda ikaenda ikaenda. Lakini mimi nimemvisha pete kawaida tu, yani alafu kinyumbani, alafu ilikuwa surprise, alafu kiasi kwamba tulikuwa tujajipanga, ni unajua ile kwamba oya imesetiwa sijui na nini, oya msanii Coy Mzungu nini mchekeshaji mmiliki wa Cheka Tu sasa anavisha pete, hakuna. Hakuna matangazo, hakuna na nini. Ilikuwa ni issue ya kifamilia. Mwisho wa siku imetendeka ya.
Kwa hiyo unaweza kuniambia pia mama, wadogo zako wote walikuwepo kwenye ile tendo la kumvaisha pete
Walikuwepo. Kuna video naona ina trend, kuna mtu alishoot kabisa pale. Nimeona imeonyesha kabisa familia yangu.
kwa mbele?
Lakini mwisho wa siku walikuwepo. Ni watu ambao wana mimi nashukuru Mungu familia yangu inanisikiliza. Yeah, mimi familia yangu inanisikiliza kiasi cha kwamba kuna vitu nafanya ni maamuzi yangu, ni mapenzi yangu, lakini wao wanakuja kusema okay, kaamua yeye, ni vitu vyake, ni vitu ambavyo ameamua kufanya yeye. Sasa mwisho wa siku anaenda kuishi na yule dada ni mimi. Sio Rick Media wala Karima Story, ni mimi babangu. Kwa hiyo taarifa hizi ungezitoa mwanzoni inawezekana nisingefanya. Kuna watu nawajua mimi wa Tanzania, unatoa taarifa leo jambo kesho halitokei. Na wapo. Na hata sasa hivi sitaki kusema nitaoa lini. Sababu najua wapo.
Watu wa kufunga na kufungua.
Lakini ukitengeneza mazingira kama hayo uone kwamba mwisho wa siku yatakuwa kama mambo kama ya kina Billnass na Nandy wamevalishana pete muda mrefu mpaka leo ndoa hatujaiona.
Hivi Billnass na Nandy hawajaoana?
Una taarifa umeoana?
Sasa mimi uliongelea swala la Billnass na Nandy hapa ndo limenishtua hilo swala. Kumbe lipo nalo na wao.
Valishana pete muda mrefu mpaka leo ndoa hatujaiona
Habari, hii ni habari, ni exclusive hii jamani. Naam, tukija kwenu kuripoti Billnass na Nandy hawajaoana. Hii ni habari kutoka kwetu sisi kwenda kwenu. Ni mimi mwenyewe napata habari kwako. Sijui sasa, na mimi sijavalisha pete kwa sababu ya Billnass na Nandy. Nimevalisha pete kwa sababu yangu mimi. Sasa plan zangu za kuoa na kutokuoa ni mimi. Na yeyote aliyevalisha pete alikuwa na plan zake. Na aliyevalishwa pete ni watu ambao walikaa wakajua kabisa sisi tukivalishana pete tutakaa kwa muda fulani. Alafu wabongo tusikalili habari za mtu akivalishwa pete kesho aolewe, akishaolewa kesho azae, kesho kutwa azae, kesho kutwa afe. Nani kasema? Mwacheni mtu apumzike, avalishwe pete, changamshana kwa muda fulani. Olewa, changamshana kwa muda fulani. Ndo uzae utulie sasa, ulee watoto. Ni mtu gani usayetaka kulea watoto? Yaani haya mambo tuyape gepu. Mimi navishwa pete leo, kesho ndoa. Jamani, tulia. Haraka ya nini? Hata mkionana na mtu tulia kwanza. Na msichangamshane haraka haraka kabla mjavalishana pete. Kwa sababu mimi na yule hatujawahi kufanya chochote.
kabisa.
Bro, naweza nikakwambia usinielewe.
Miaka 6.
Naweza nikakwambia usinielewe. Sijawahi kufanya chochote na yule msichana, chochote. She has been my friend. Unacheka nini?
Miaka 6 haujakufanya chochote na yule dada mpaka una
Na ni rafiki yangu ambaye anafika hadi analala kwangu.
kwa nini sasa imetokea situation kama hii, miaka 6 hamjafanya chochote mpaka leo mmeamua umemvalisha pete na nini?
Nafuata utaratibu, mimi ni Mkristo. Sitaki kuchangamshana kabla sijachangamshwa. Kanisa linatakiwa linichangamshe kwanza. Unaona pastor alimpost yule mtoto. Anafanya kazi madhabahuni, anaimba, ni Mkristo.
Nafuatilia vizuri kwenye Instagram.
Kwa nini akimbilie kuchangamsha? Inabidi kwanza atulie, kanisa limchangamshe, kanisa limweke sawa, funge ndoa, then mambo mengine yaende. Mimi sijafanya chochote na yule msichana, chochote. Na hii ni kwa heshima yake. Na hii ndo kilichofanya ni, by the way, kilichofanya mimi ni mheshimu yule msichana kumvisha pete. Kwa sababu hiyo sijawahi kuchangamshana naye. Na kwamba sio kwamba mimi sichangamshi, siwezi. Hey.
Ni kwamba wewe ndo hutaki au yeye alikuwa hataki mpaka mtapoana ama ni
Ni plans. Nimekwambia mtu mpaka mnavishana pete ni mipango, makubaliano, malengo. Kuna vitu mna set kabla ya hivyo vitu vya pete wala vya ndoa. Kwa hivyo vitu ambavyo una set kabla ya pete wala ndoa ndio waga vinakuja kutoa jibu la kwamba hawa wako wote au hawa wako wote kwa sababu ya haya makubaliano yao. Sasa unakimbiliana kuchangamsha na mtu ambaye mtu una malengo naye. Ukiona unachangamsha changamsha ujue una malengo na mtu.
itokea wanaume kama 20 kama wewe hapa Tanzania, da, hizi ndoa zitadumu.
Bro, tupo. Ambao tupo na tushachukuliwa. Tupo na tushaondoka kwenye market hiyo. Kwa hiyo sijambaki nani. Hebu niangalie kwanza kwenye industry tena msanii. Sioni. Kwa kweli. Yaani mniwie radhi tu wasanii ila sioni. Maana wasanii show show wao kazi yao ni kuperform tu kwa watoto wa watu.
Kwa hiyo pengine mtu ambaye anakufuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii ama kwa yule ambaye ameona ile clip kwenye mitandao ya kijamii anaweza kahisi kwamba Coy anataka kukuza platform yake kupitia Cheka Tu na yule dada Pinela anataka kukuza career yake kwa sababu ni msanii wa Injili. Uone kama mindset za wabongo labda wanaweza kutengeneza mindset ya namna hiyo.
Kama mpaka leo Cheka Tu haijakuwa jamani, Watanzania basi tuinyoshe maziwa. Kama mtoto akidumaa huwaga anatafutiwa lishe, si ndio? Kama Cheka Tu mpaka leo tunahesabia haijakuwa, basi hiyo changamoto ni kubwa sana. Kwa sababu Cheka Tu, yani utaifananisha vipi Cheka Tu na msichana mmoja ambaye amevishwa pete? Cheka Tu ni platform kubwa ndugu yangu. Kubwa sana, sio kidogo. Kubwa kimataifa, kubwa sana. Na hii yote ni matunda ya Watanzania. Ndio maana tunashukuru sisi. Unajua bwana, sisi watoto wa kimaskini tuko hivi, ambao tumetoka kwenye familia ambazo hatujapewa mitaji yote. Mitaji yetu ni watu. Kwa hiyo ukubwa wa Cheka Tu ni kwamba Mitaji yetu tunayo kwa watu. Yaani hao watu unaoona wanakuja Cheka Tu, waliofanya Cheka Tu ikawa kubwa, Cheka Tu ikawa platform kubwa, ndo mtaji wetu sisi. Yaani mtaji wa mtoto wa maskini ni watu. Kwa watu unavyoona wanakuja, wanatusupport, wanafanya platform inakuwa kubwa, tunaweza kushikana mkono, tukachukua kidogo tunachokipata, tunamshikana mwingine mkono na nani. Tunaenda kufanya comedy search, tunashikana mikono, tunatoa. Yani malengo ya kufanya kushikana mikono kwa Cheka Tu, kutoa platform, ni kwa sababu watoto wa kimaskini mtaji ni kushikana. Habari za oya mwanangu, mshu wako atakupa bilioni 1 sijui uinvest sijui wapi, hazipo. Sisi tunatoka kwenye familia ambazo ukikua unatakiwa kulea wazazi. Sasa hebu niambie, unataka kulea ni mtu gani wewe unatakiwa kulea wazazi na familia yako? Alafu unajichanganya tu na wewe upo tu na sisi tunapambana ili tuweze kufikia hatua ambazo sio kwa ajili yetu peke yetu. Tunafikia hatua ambazo wazazi wetu walivyopambana kutufikisha sehemu, at least na sisi tuje turudi tena tuwashike nao mkono kusema baba asante, mama asante, angalau kidogo mmepambana hivi. Kwa mwisho wa siku Cheka Tu hatuwezi kuifananisha na msichana mmoja kuwa engaged. Huyu msichana anaenda kuunda familia ya Coy, ambayo hii familia ya Coy ina familia nyingine ambayo ni ya wazazi wa Coy, wazazi wa Pinela. Kwa mwisho wa siku sisi hatufanyi kwa ajili ya platform. Tunafanya kwa ajili ya maisha ya generation ya sasa na ya baadaye. Ambayo hiyo generation sasa, bro, mimi nisipooa sitozaa, sitokuwa na watoto. Mnataka kunifanya nini nyie? Mnataka niweje? Mnataka niwe mtu ambaye sina familia? Swali lilikuwa nasemaje?
Okay, sawa. By the way, nimekutana na comment moja ambayo kuna mtu anadai kwamba Coy alikuwa na mwanamke wake mwingine, alikuwa na mahusiano yake, lakini amembwaga dada kaingilia.
Naona nimeshaanza kupandwa na muhamu. Dada kaingilia. Mwingiliano vipi?
Ndio hapo sasa.
Mwingiliano wa kimahusiano. Kaingilia kwa muda gani sasa mpaka
Hapo unamjibuje sasa mtu akiwa na comment kama hii?
na yeye atafute wa kuingilia. Watu wapo wengi wenye mahusiano yao, tafuta ingilia sehemu. Mambo ni kuingiliana na kuingiliwa. Yaani dunia hii huyo mtu anajua mahusiano yangu na anajua kuingiliana. Jamani, hamna comment za kila aina zitakuwepo, lakini mimi nilichokifanya nilikuwa nakijua mimi nafsi yangu na mtu ambaye nimevishana naye pete. Nimemvisha pete Pinela Justin. Sijamvisha pete mtu aliye comment chochote pale. Kwa yule mwenye information zake kuhusu Pinela au mimi ni za kwake na Pinela ni za kwake na mimi. Lakini mimi na information zangu na Pinela, na Pinela na information zake yeye na mimi. Period. Yeah.
Sawa. Account ya Instagram kule vipi? DM kidogo na nini, kwa sababu tayari aishaingia kwenye familia ya kina Coy. DM kule zikoje?
Nitaje makabila? Yaani nikitaja kabila mnaweza mkawajua hao watu. Kwa sababu kabila ndo linabeba watu. Unajua makabila, kabila linaweza likakuwakilisha au likakuangusha. No, DM za kawaida. Ni kawaida mwanamke kutongoza. Endeleeni kumtongoza. Mtakaofanikiwa mtafanikiwa, mtakaofeli mtafeli. Maisha ni kupambana, tuendelee kupambana. Lakini mwisho wa siku heshima ishike mkondo wake. Yule ni mwanamke ambaye amevishwa pete. Kwa mimi ni mmiliki halali. Nikija kesho nikasema naanza kutaja hawa watu, nitataja kweli kama polisi tutaenda wote.
Ni mastaa kabisa wakubwa wao.
Ha. Ni mastaa, nikikubali ni mastaa nitakuwa kweli na wakubali. Nikikataa pia nitaonekana kama vile bebe yangu anatongozwa na watu choka choka. Ila ni watu fulani ambao wapo kwenye industry. No, ni mastaa, wapo ni mastaa. Bro, mimi nikisema nikae chini nianze kuwataja mastaa ambao wanamtongoza mchumba wangu mimi, nitaonekana kama oya mwanangu huyu jamaa anatafuta kiki kusema kwamba anatongozewa mwanamke. Sasa kuna kiki kuna sifa kutongozewa? Kuna sifa mwanaume kuanza kutongozewa mwanamke wako? Sifa hiyo inatoka wapi? Hamna sifa kama hiyo. Issue ni kwamba kama wana wanazama DM, wanazama kwa kujaribu nafasi zao. Lakini sasa kwa kujaribu nafasi, unaweza kujaribu nafasi sehemu ambayo haijaribiki. Unajaribu na unajaribiwa. Ole asababishaye majaribu na ole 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 asababishaye ole akwazikae. Majaribu hayana budi kuja. Ole asababishaye na ole akwazikae.
Pinela ni mwanamke mrembo sana mzee wangu, na ana muonekano, kwa sababu tunaangalia Instagram yake amependeza. Umejipanga?
Kwani kuishi na mwanamke mrembo, kuishi na mwanamke mrembo kujipanga kwake ni nini?
Kwa maana kwamba kuhudumia, yule anahitaji huduma nzuri, apendeze, aende salon na vitu kama hivyo.
Unamuona hapa?
Unajuaje kama yuko saluni? Pinela bwana. Kwani wewe Pinela yuko? Atakuwa yuko saluni sasa hivi. Unacheza na saluni, ni saluni kama saluni unajua? Saluni mtu anaenda asubuhi anarudi jioni. Huko ndo anakoenda kukutana na wale waliokuwa wanampa ahadi. Hamna, mapenzi ni mapenzi, hayana tafsiri yoyote na hatuna jibu la mapenzi. Tunaishi na sisi tunafanya mapenzi, tunaishi, tunakuwa na wapenzi na wapenzi wanakuwa na sisi. Mungu ndo anajua tunaendaje huko. Lakini masuala ya kujipanga kichumi, kisaikolojia, nimejipanga. Namshukuru Mungu niko sawa.
Okay, sawa. Naomba tutumie msemo ambao unatumika sasa hivi. Kwani Masanja mkandamizaji yeye anasemaje?
Legend, big brother, respect, pastor, heshima kwake.
Na pengine amekupa pongezi zozote ulivyomvalisha pete ya uchumba, ila kwa sababu anahudumu pale kanisani kwake.
Masanja ni legend, brother, big respect, pastor, namheshimu. Sitaweza kuzungumza lolote juu ya pastor. Wewe unamzungumzia mchungaji, wewe ni nani?
Anahudumu kanisani kwake.
Acha Mungu azungumze na wachungaji. Mimi ni nani nianze kuzungumza na wachungaji? Namheshimu.
Basi sawa mzee wangu bwana. Thanks sana kwa ajili ya time yako.
Kama wewe unaona sawa sawa.
Hongera bwana kwa Pinela.
Kama wewe unaona sawa sawa.